La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
E bwana, karibu sana ndani ya mpango mzima. This is Radio Maisha, radio zaidi ya radio, na siku zote tuko mbele pamoja ndani ya studio. Leo katika bunge la maisha tuko na my good friend julikana kama Fredrick Okango. Karibu sana my brother, how are you doing?
Asante Chris.
Uko salama?
Kumingi. Niko salama bana.
Looking good brother, suit nzuri, shakubali.
Asante sana. Wajua leo ni Tuesday.
Leo ni Tuesday, Anafurahia tena kwa mpigo, you never know.
Lazima ujitokelezee. Yote yanaweza fanyika bana. Wanaweza piga simu.
Oh, simu inaweza pigwa.
Waseme yule bwana ambaye amevaa vizuri tunataka kumwapisha rasmi. Sijui kama nani lakini.
So unajua sasa kuna opening pale kwa CS Interior. Tulikuwa tunazungumzia asubuhi pale kwa CS Interior bado kuna opening. You never know.
You never know.
Piga piga lobby.
Nashukuru, nashukuru.
You're well?
Niko salama kabisa.
Bana, leo nataka tuzungumzie kuhusu haswa uchumi.
Asa kabisa.
Nataka utueleweshe.
Naam.
The government keeps ama serikali ama viongozi wetu katika serikali wanasema kwamba uchumi umeboreshwa.
Naam. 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 Naam.
Sasa hivi ninavyozungumza uchumi wetu uko hali nzuri.
Naam.
But kimfuko Mkenya wa kawaida haelewi hiyo.
Naam.
So make us understand how wanamaanisha nini, na sisi wa Kenya ambaye ndo tuko na mfuko zetu mambo yapo vizuri tunamaanisha, yani make us understand what is the bridge hapo.
Wajua Chris, kwanza nashukuru sana kwa kunialika.
Karibu.
Pili, tumezungumzia mambo ya uchumi na siasa mara mingi.
Okay.
Lakini kitu ambacho watu hawajaelewa ni kwamba siasa inaathiri uchumi kwa njia moja au nyingine.
Okay.
Na unapoona viongozi wanatuambia kwamba tuko katika hali ambayo tunapendekeza uchumi imarishwe, wanasema kwamba hapo jana bei ya mafuta ilikuwa iko juu.
Yes.
Leo tunavyozungumza iko chini.
Hata kabisa unga
Unga bei ilikuwa juu, tunavyozungumza
Sasa hivi ipo chini.
Dola ukilinganisha na shilingi ya Kenya ilikuwa Imepanda, Na mimi nataka kushukuru kwa sababu mara nyingi wewe umenijua kama yule ambaye napinga mara nyingi.
Ilikuwa imepanda sana. Sasa hivi imeshuka kidogo. Okay.
Lakini wajua, ukweli useme, tangu rais wa Jamhuri ya Kenya aje akaleta wenzetu ambao saizi wanamsaidia kuchapa kazi. Umemwona amemleta 001, amemleta Oparanya anashikilia mambo ya corporate MSMEs, amemleta yule mwenzetu
Mbadi.
Mbadi, unaona mambo ya taxes zinashughulikiwa, amemleta vile vile Opiyo Wandayi mambo ya stima. Lakini sisemi hao ndio wamefanya hivyo. Kuna mambo ya kiuchumi ambayo yanaendelea humu nchini.
Okay.
Wakati ambapo wawekezaji wanakuja humu nchini, wanakuja kuwekeza katika kampuni mbalimbali, wanakuja kuwekeza kufufua zile viwanda ambavyo vimekufa, wanakuja kuwekeza ili watu wetu wapate kazi.
Okay.
Jana rais akiwa kule Taita Taveta alitangaza hadharani kwamba kuna yule mwekezaji ambaye anafanya mambo ya madini, angependa awekeze ili watu wa Taita Taveta wapate kazi.
Okay.
Lakini mimi nataka ukiniruhusu, nataka unipatie dakika 3 ili nikupe mfano ili nieleze kulingana na mambo ambayo yanaendelea, ili tueleze unapozungumza mambo ya uchumi kukua au pesa kuwa katika mfukoni ni nini.
Okay.
Kuna jambo ambalo linaendelea hasa humu nchini.
Okay.
Nakumbuka Bamburi Cement ni kampuni ambayo inatengeneza simiti humu nchini.
Okay. Simiti. Okay.
Bamburi Cement iko na naitumia kama mfano, iko na hisa takriban 360,000.
Okay.
Na katika uongozi wa Bamburi kumekuwa na shida kidogo, na kuna wale wawekezaji ambao wamejitokeza, wangependa kuwekeza ili wananchi wale ambao wanafanya kazi kule Bamburi, wananchi ambao wanategemea mambo ya ujenzi, wananchi ambao wako humu nchini wanahusika na mambo ya ujenzi na mambo ya simiti wafaidike.
Okay.
Na wakasema basi wangependa kununua zile hisa ili uone jinsi pesa inavyotembea. Wangependa kununua zile hisa. Hizi hisa ni hisa za binafsi. Kuna watu wengi wenye hisa pale. Na hizi hisa, kuna kampuni moja imependekeza hao wangeweza kununua hizi hisa kwa shilingi, kila hisa kwa shilingi 65. Wanaitwa Amson.
Okay.
Kuna wale ambao wanapendekeza kwamba wangeweza kununua hizi hisa kwa shilingi 75. Unaona? Lakini ukiangalia lazima wawe na uwezo wa kufadhiliwa na banki.
Okay.
Lazima wawe na uwezo wa kuonyesha wamefanya kazi wapi. Lazima wawe na uwezo wa kuhakikisha kwamba wako na nafasi ya kuwekeza na kuhakikisha kwamba kampuni ya Bamburi kwa mfano, naitumia kama mfano katika kuimarisha uchumi, wameweka na imesimama, na wale ambao wanafanya kazi pale, wale wafanyakazi wamerudi kazi, familia zao wanaweza kuajiriwa, familia zao zipate kazi. Wacha nikupe mfano. Kuna vitu naita transaction comparatives advantages, ili unapowekeza kuweka uchumi, hizi transaction comparative advantage, ukitumia Bamburi kwa mfano, cement manufacturing kwa mfano, wangapi wanategemea cement manufacturing? Wewe ukitoka hapa utapata watu pale wanajenga barabara, ujenzi kila pahali, wale wa mjengo wanaitwa mjengo, wanategemea.
Kuna ujenzi kila sehemu.
Kama Amson iko na uwezo ya kuleta ile ofa kutengeneza simiti, basi wanaweza. Na yule mwenzetu ambaye anaitwa Savannah Clinker, pengine yeye hajaonyesha kwamba ako nayo. Vile vile kuna wanaita profit oriented financials. Hawa wawekezaji, kwa mfano Amson, ukimwangalia yeye pahali anapotoka ameonyesha kwamba pahali ambapo amewekeza ameweza kuleta faida kwa hizo kampuni, ameweza kuzifufua. Je, pili, kuna wale majority shareholders wamekubali. Kwa mfano sasa hapa Bamburi, kwa mfano ambayo ni maeneo ya kufanya kazi, watu wengi wanatengeneza simiti, watu wengi wanazitumia. Wako au majority shareholder wamekubaliana na wawekezaji kwamba wanapowekeza zile pesa ambazo wawekeza watafufua pesa zikufikie mfukoni, zinifikie. Then kuna wale payment bank. Wale ni nani atalipa hizi pesa? Kwa sababu mwekezaji anapokuja yeye anaenda anatafuta pesa. Anasema mimi kama Okango mwekezaji, kwa mfano kama Amson mwekezaji anakuja Bamburi anasema mimi nataka kuwekeza katika Bamburi, ninunue zile shares ili nifufue. Ile banki ambayo inalipa wamekubaliana na hiyo banki imejulikana. Kwa mfano kwa sasa tumejua wawekezaji wengi wanatumia kwa mfano bank, tuseme kwa mfano kama bank kama KCB kwa mfano, banki yote ni banki ambayo imejulikana. Vile vile credibility. Unakumbuka tumekuwa na Adani juzi. Mambo yamechemka, huyu ni nani ameletwa wapi?
Imebidi aondolewe.
Imebidi aondolewe. Kwa hivyo sasa kama unataka kuwekeza kama jinsi saizi Amson wanataka kuwekeza, hawa ni watu ambao wamewekeza nchi mingi, takriban nchi 10 na Afrika, na wamejulikana, historia yao imejulikana. Na hao wenzetu wengine ambao wana compete nao, je, inawezekana wamejulikana jinsi Amson wamejulikana? Hizo ni vitu ambazo lazima serikali iangalie, wawekezaji waangalie, ili wanapokubaliana kama wenye hisa na wale majority shareholders wajue huyu mwekezaji ni hivi na hivi. Na mwisho tu nikimaliza, mwisho tu, kuna mambo ambayo tunasema post investment, baada ya yule mwekezaji kuweka atafanya nini? Nikikupatia tu mfano, kwa sababu nimeguswa sana hii mambo ya Bamburi. Mimi niko na watu wengi ambao wamewekeza pale.
Unaona vested shares ama wewe ni investor pale ama uko na shares pale?
Mimi mwenyewe hapana, hapana, sina, lakini mimi sina, mimi ni independent thinker tu. Mimi sina, lakini kwa sababu naguswa ni kampuni ambayo imesaidia sana humu nchini. Sisi tukikuwa tulikuwa tunajua Bamburi Cement. Bamburi Cement. Lakini unapoona unaona kwamba mwekezaji kwa mfano kama Amsons, yeye anasema baada ya kuwekeza ataweka pale tena shilingi kwa mfano bilioni 400 kuifufua, kuiendeleza. Inamaanisha kuna njia mzuri. Nakupa hii mfano Chris, kukuelezea kwamba wawekezaji wanapokuja Kenya na uchumi serikali inaposema uchumi inafufuka, ni wawekezaji ambao wanatoka nje au wa ndani wanapoweka fedha zao katika kampuni fulani ili wafufue, alafu ianze kufanya, ianze kutengeneza faida.
Kutengeneza faida.
Ndio wewe na mimi, wale ambao wanategemea mambo haya wapate kupata pesa mfukoni ili waendelee. Kwa hivyo ni mambo mingi tu. Watu wanafikiria, wanasema basi sasa sisi ni wafanyikazi, tutafanya nini? Hatuna pesa, tunaenda nyumbani, hatuwezi pata mambo haya. Mimi nataka kuambia, ukitaka vijua vizuri kwamba uchumi unainuka, wewe angalia yule mwananchi mdogo sana, yule ako katika mjengo, yule ambaye anatembea pengine anaamka asubuhi anaenda katika mjengo, akirudi nyumbani amebeba nini?
Unajua, and that's where we are going, eh?
Naam.
Ndio, sasa hivi tuzungumze kiukweli, labda unga umepunguka bei, imepunguzwa bei. Tunavyozungumza labda mafuta ndio imepunguzwa bei, lakini sasa Mkenya wa kawaida hana uwezo wa kununua hiyo unga ambayo imepunguzwa bei. What is the problem now?
Kwa sababu uchumi unapokuwa haukui kwa kasi, ni pole pole. Unakumbuka wakati kulikuwa na COVID, tulikuwa na shida, watu wengi walijitokeza wazi wakasema sisi tumefutwa kazi, wajua mwajiri wetu hawezi kutulipa tena. Lakini hizi effects za COVID zitaendelea hadi pengine miaka 3 zijazo, kwa sababu uchumi unapokuwa, si Kenya peke yake, kuna mambo mengi ambayo yanaathiri uchumi. Kwa mfano kama mambo ya investment, kuna mtu yeye ana invest in dollars, shida za dollars zakatokea. Kuna mtu yeye ana invest in Kenya shillings, shida za Kenya shillings zakatokea. Kuna mtu yeye ana invest nchi ambazo zimeathiriwa na vita. Inamaanisha wale watu ambao wanategemea biashara zake, wakati ambapo yeye atakuwa amerecover fully, hao pia hawezi recover fully. Ndio maana unaona kwa sasa wananchi wengi, japo serikali inasema tumekuwa na mambo ya kuinvest, tumekuwa na wawekezaji wamekuja humu nchini, tumekuwa na huyu Amsons, tumekuwa na huyu tuseme Savannah Crinkler for example, pahali ambapo wanaweka, kama wale watu hawatapata nafasi ya kuenda kufanya kazi katika hizo ofisi na kulipwa zile fedha ambazo walikuwa wanalipwa awali, hawatapata nafasi ya kununua bidhaa jinsi walivyokuwa wananunua, kwa sababu zile pesa hazijawafikia. Zile pesa bado ziko tu pale, zinatumika kuimarisha, lakini hazijafikia mwananchi.
Tena kwa Unajua umezungumzia kuhusu COVID-19. There's this story katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la The Star.
Naam.
Wanasema earnings shrink further since COVID-19. Mapato ya Wakenya yamepunguka kabisa kutoka wakati wa COVID-19.
Yamepungua.
Is there any hope jamani? Kwa sababu yani inakaa ni kana kwamba ndo mambo yanaendelea kuwa mabaya.
Kuna hope.
Yani sasa hivi ndo mkoko unaalika maua tu.
Ndio mwanzo mkoko unaalika maua, Chris, lakini
Kwa hivyo things are gonna get bad. What do you mean?
Mambo yataharibika, lakini ndio maana mimi ningependa mara nyingi watu wengi wamejua mimi napinga mambo ya serikali, nafanya nini, lakini leo acha nikwambie, Chris, kwa sababu mimi pia naishi humu nchini. Mimi pia niko na relatives, niko na watoto, najua haya yanavyoendelea, Chris. Ikiwa serikali ya Kenya itahakikisha kwamba wawekezaji ambao wanawekeza katika nchi yetu katika sekta mbalimbali ni wale wa ukweli, wale wa kuaminika, wale ambao wako na imani na nchi yetu, wale wahitajika, basi mambo yatabadilika. Lakini ikiwa tutaleta watu wawekezaji ambao pengine ni marafiki zetu kama wanasiasa, mwekezaji pengine yeye amejulikana kisiasa lakini ajulikane kikazi, hatutasonga mbele. Ndio maana mimi nasema ningependa ku advise hawa wenzetu, sana sana serikali, kwamba kuna sectors ambazo zimelala. Sectors ya simiti imelala, sectors ya miwa imelala, sekta ya kahawa, majani chai imelala, lakini ile sekta ambayo ukiangalia takwimu za serikali zile KEBS, Kenya Bureau Statistics, inaonyesha imeendeleza uchumi kwa sasa ni sekta ya ujenzi, na ndio maana nimetumia Bamburi Cement kama mfano mzuri. Inaonyesha kwamba Kenya iligrow kiuchumi kupitia ujenzi wa barabara, wa manyumba na kadhalika. Ndio maana ikiwa tutawekeza, tulete wawekezaji ambao ni wa kuaminika, ambao wameleta pesa, ambao wanaweza kuendeleza baada kama hawa watu kama Amsons walikuja katika Bamburi wanaiendeleza, basi tutakuwa hawa wawekezaji ambao wananisikiza, wenye hisa ambao wananisikiza leo katika Bamburi wajue kwamba hao ndio wanapeana kazi, hao ndio watahakikisha kwamba nini yetu, uchumi yetu imenawiri, kwa sababu ukikuja unasema mimi ni Chris, niko na pesa, nataka kununua hisa zenu, lakini naichukua kama take over, na nikiweka pesa zangu hapa, wale ambao walikuwa wanafanya kazi hapa kwa mfano hawatafutwa, mimi nita wa accommodate.
Wale ambao walikuwa wanafanya supply chain hawatafukuzwa, nitaaccommodate. Hivyo hakuna mtu ataenda nyumbani bila kitu.
Kitu.
Unaona, hiyo ndio mambo ambayo tunaona.
Now you're talking about wawekezaji.
Yes.
Jana pale Taita Taveta tumemwona Junet akisema kwamba ndiyo tumepinga, tumepinga, tusema Adani tumepinga, tumepinga, but now give us a solution.
Taita Taveta. Yes.
Alright, na akaongezea, okay, ni mwanasiasa, akaongezea na kusema jamani, Tanzania wanaendelea na Adani, kwani wao ni wenda wazimu? So tukiangalia kiukweli pale Tanzania tu, tuende hapa Tanzania, uwanja wao wa ndege umetuzidi kiukweli.
Kiukweli.
It looks better than ours. Alright?
Railway line yao Better than ours.
Better than ours. So that means pale kidogo wanaendelea. Hii airport yetu ambayo ndo nzuri kabisa, lakini kidogo bado inazembea, inabaki pale pale.
Kwa sababu hatujapanua.
What is the solution now? Tumekataa Adani.
Chris, Chris, wewe umejibu swali.
Where is the solution? What are you going to do about this airport?
Wacha nikwambie, nimemsikiza Junet jana, kiongozi wangu. Amesema ukweli. Wajua, tunapozungumza sasa hivi, Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto amechaguliwa kama mwenyekiti wa East Africa. Ushaona?
Yes.
Na alipokuwa na kubali uchaguzi huo pale Tanzania, alisema kwamba anakiri kwamba Tanzania imeendelea zaidi katika mambo ya kiuchumi kutushinda sisi Kenya, na yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya.
Rais wa Kenya, eh.
Watu wakasema bwana anasema nini? Wacha nikupe mfano. Angalia zile industry ambazo ziko Tanzania na kisha angalia pia wawekezaji hasa ambao wako na ambao wanatoka Tanzania. Kwa mfano huyu Amson namzungumzia anatoka Tanzania. Angalia Amson, nchi ambazo amewekeza. Angalia ukweli wanaokuja nao wakitaka kuwekeza katika nchi fulani, yaani wanakuja na njia njema. Hata shares wakinunua wananunua na njia njema, hawaji tu ati sisi tumekuja tunataka kuwekeza alafu tunataka mtupatie kickback. Hapana. Ndio maana anasema mambo ya Adani kwa mfano, Wakenya wamepinga kwa sababu hakukuwa na ule uwazi.
Uwazi.
Ndio maana saizi nataka kama kuna watu watawekeza katika sekta fulani, kwa mfano kama ya simiti Bamburi, lazima kuwe na uwazi. Na mimi haya mambo ambayo nayazungumzia yako katika website ya Bamburi. Angalia utaona nani anawekeza. Mimi huyu mwekezaji wa Tanzania, kwa sababu Tanzania tumeona wanaendelea, tumeona wamejenga barabara, tumeona wamejenga reli, wamejenga airport, basi wanafanya mambo ya simiti, mbona tusiwakubalie? Mbona tusiwalete pamoja kwa hiyo msingi ya Jumuiya Afrika
Let's talk about the airport. What are we going to do about our airport?
Ushaona? Our airport, Our airport iko nyuma.
To be honest, iko nyuma. Sahi Addis Ababa is making the best airport, sio?
Kweli kabisa, Chris.
So what are we going to do? Na hiyo Addis Ababa airport is, the contractor ama anayetengeza ni it's an airline.
Airline.
It's not the government.
Naam.
It's Emirates ama ni kina nani? Ama nio ni Qatar.
Qatar, niseme Qatar.
Ndio wanatengeza pale.
Naam. Kwa hivyo wanapokubalia Qatar kutengeneza, ni nini waliona? Inamaanisha waliona mambo ambayo Qatar wamefanya pahali, wakasema tungependa ujenzi ambao unalinganishwa na ule mliofanya pale pengine. Ushaona? Kwa hivyo mambo haya yote ni uwekezaji, Chris. Sisi kama nchi tuna madeni. Tunaelewa?
Okay.
Wananchi hawakusanyi ushuru ya kutosha kuwekeza. Inamaanisha lazima mtu fulani aje kupitia PPP aseme mimi kama mwekezaji nakuja kuweka fedha zangu hapa ili tusaidiane, tutengeneze biashara na kazi na kadhalika. Ndio maana mimi narudia, kama kuna mwekezaji ambaye amekubali kuja na ameshirikiana na wenye hisa na akasema, kwa mfano hiyo airport, wale ambao wako na hisa katika Kenya Airports Authority, hao watu wakikubaliana waseme basi huyu mwekezaji atafufua, atapanua, atawekeza, basi tumsaidie, tukubaliane naye. Lakini Wakenya wanapinga kwa sababu hakuna uwazi. Mimi nataka kuhakikisha kwamba tuzungumze uwazi. Uwazi ni kwamba mwekezaji yote anayokuja nchini kuwekeza, iwe mambo ya simiti, Bamburi Cement, iwe mambo ya nini, aje na ukweli jinsi tunavyoona wengine wamejitokeza. Aje aseme mimi nitanunua hisa zenu kwa shilingi 65. Na kama kuna competing, mtu ambaye ana compete kununua na yeye pia aweke yake, kama yake ni 70 aweke yake. Aseme mimi nikimaliza kununua Bamburi shares, basi nitaweka bilioni 400 elfu mia, elfu.
400 kwa mfano. Mimi nikimaliza nitafanya CSR. Mimi nikimaliza nitaleta wale watu wa experience na kadhalika. Hapo tutajenga uchumi, wananchi watafaidika, tutatengeneza kazi, hakuna mtu atalia. Ndio maana tunasema kwa sasa, Chris, uchumi una grow au unaendelea, lakini sio kwa kasi, wananchi hawatauona. Wape tu pengine miaka 2 zijazo, utaanza kuona bei ya bidhaa zinarudi kabisa, mafuta yanarudi kabisa, alafu unaanza kusema niko na hela kidogo hapa, naweza kupiga sherehe.
Okay. Now tuzungumze kuhusu waziri wa fedha, Mheshimiwa John Mbadi, ambaye anazungumza na kusema anajaribu kuweka mikakati kuhakikisha kwamba ushuru isitozwe sana.
Naam. John Mbadi,
Na tulizungumza kuhusu juzi akisema kwamba wale ambao wanapata chini ya 40,000, ile 16 pay as you earn, kidogo anafikiria kuiondoa. Alafu akasema pia kwa zile kukatwa mishahara, utakuwa unakatwa mishahara baada ama kama ile tuseme housing finance, itakuwa wanasema wanakata walikuwa wanasema itakatwa baada ya ushakatwa nini the main tax ama itakuwaje?
Baadaye.
Hebu tueleze.
Wajua mambo ya ushuru yanakanganya sana, Chris. Ukiangalia baadhi ya wafanyikazi wa umma, payslip yao, tax, tax, tax.
Wakenya wanalalamika sana.
Wengine wanasema sasa pengine nichukue tax niwapatie mshahara kwa sababu tax ni mingi zaidi. Inamaanisha kuna deductions mingi. Lakini expert Mbadi, kwa sababu wao unajua walitoka upande wetu, expert, wanaitwa expert, amesema ili tusaidie pia mfanyikazi wa umma, lazima tuhakikishe kwamba zile taxation ambazo zinafanyika, zile za maana sana, zisije zikatolewa kabla yule hajapata pesa zake, na kama kuna njia ya kuziendeleza ili zitolewe mara moja, basi pia itasaidia, kwa sababu kulipa ushuru ni kujitegemea, lazima tulipe.
Expert,
Lakini jinsi tunavyokata ilhali pesa haziongezwi inafanya yule mtu anakuwa fukara. Ndio maana akapendekeza kwamba tuangalie jinsi ya kukata na tusije tukasema tu tunakata 3,000, 4,000, 10,000, ukijumulisha ni 20,000, wewe umebaki na 1,000. Utalipaje nyumba? Utaendaje kazi? Unajua kuna mambo mingi tu. So akapendekeza kwamba tuangalie mfumo mpya ya kuhakikisha kwamba yule ambaye analipa analipa, lakini payslip yake haiendi negative. Pengine atatuelezea, haijaelezewa vizuri, lakini hivi karibuni katika mapendekezo zake amesema kwamba ataeleza wazi jinsi ya kuhakikisha kwamba unalipa, lakini wewe pia uendi bure bilashi.
Kulikuwa na wasiwasi wa Kenya akisema, "Oh jamani, ni kama mdogo mdogo unacheki ile finance bill ambayo Wakenya walikataa Inaikuja mlango wa nyuma."
Anaileta polepole.
Hiyo ni porojo ama ni ukweli? Kuna ukweli fulani?
Wajua Chris, ukweli upo kwamba kuna mapendekezo ambayo yaliwekwa na haya mapendekezo Wakenya pengine wangeyafurahia, lakini kulikuwa na yale mabaya zaidi. Ni kama umechukua sumu ukamwaga kwa maji na maji yote sasa iko na sumu.
Tayari hiyo ni sumu.
Lazima, Sumu. Lakini katika ile maji kulikuwa na mambo mazuri kidogo. Sasa yale mazuri kidogo ndiyo anapendekeza. Kwa mfano ile tax on digital content. Akasema wale wawekezaji ambao ni wa nje, si wageni, sio wa Kenya, wanakuja na mfumo mpya, mambo mazuri, wanapata faida kutoka kwa watu wetu ambao wanatumia hizo bidhaa. Mbona tusiwawekee tax ya juu ili hizo pesa zibaki humu nchini?
It is true na nimekuwa nikifuatilia kama for example hizi streaming services ambayo tuna watch movies ukiwa nyumbani.
Ushaona?
Unalipa pesa inaenda kule kule Marekani.
Amerika, Marekani wapi?
Yet hamna hata ushuru ambayo na yet sisi ndio imetumika hapa Kenya.
Kweli kabisa. Sisi ndio watumizi, ushaona? So haya ni mambo mazuri na kuna mengi tu. Kwa hivyo tunapomsikiza Mbadi akisema hivyo, pengine Wakenya hawajamwelewa, na mambo haya yote ni mawasiliano. Mambo ambayo yanazungumzia sio yale ya kumgandamiza mwananchi wa Kenya. Ni mambo ambayo yanamkinga kutokana na kudhulumiwa na wawekezaji ambao wako na tabia ya kudhulumu Wakenya kupitia biashara zao mbaya.
Okay.
Naam.
So let me ask, na ndio swali ambayo nimeuliza hapo awali.
Naam.
I want to get back to it.
Naam.
Do you think kuna matumaini, especially tukiangalia maswala ya hali ilivyo, uchumi hali ilivyo, Kuna matumaini kwa Mkenya wa kawaida, yule Mkenya wa kawaida ambaye analalamika sasa hivi hana chochote? Kuna yule Mkenya ambaye anamsikiza sasa hivi, anatusikiza sasa hivi, hana chochote mfukoni.
Mimi nataka kuchukua hii fursa kuzungumza na Wakenya. Nataka kuzungumza na Wakenya ambao wamewekeza katika biashara mbalimbali, wamewekeza katika kampuni mbalimbali. Nataka kuambia, kwa sababu uchumi umezorota, kwa sababu hatuna uchumi mzuri, na kuna watu wamejitokeza, wamekuja humu nchini, wengine ni Wakenya, wengine ni Watanzania kama Amson, wengine ni kutoka nchi mbalimbali, wamependekeza kwamba wafufue viwanda ambavyo vilikufa, na wanasema ili tuwe na pesa, hapa ndio matumaini, tuwapatie nafasi, tuwapatie nafasi watu kama Amson kuwekeza katika viwanda vyetu ambavyo vimeanguka. Tusije tukaleta siasa, kwa sababu, sorry, kwa sababu tuangalie kama kuna majority shareholders wamekubali na majority shareholder hawajakubali yule mwingine, chukueni yule ambaye kubali. Kama kuna payment bank ambayo imejulikana iko na pesa haitakufa kama KCB, chukueni hiyo. Kama kuna mambo ya post buy investment ambayo kwa mfano hawa Amson wanasema wata aim kuinvest takriban shilingi dola bilioni 400 baada ya kuwekeza, ili hawa Wakenya ambao wamekosa matumaini, wanaofanya kazi pale Bamburi Cement, wawe na nafasi ya kupata kazi, kufufua, kupata kitu cha kula, basi wapatie Amson. Kama kuna nafasi kuhakikisha kwamba tunataka wale watu experience. Tumeangalia humu nchini, tumeangalia bara Afrika, wamewekeza nchi mbalimbali kama Tanzania. Tumeona kwamba Watanzania wenyewe sisi tumekubali, rais wetu amesema hawa watu wameendelea kutushinda, na kuna mwekezaji kutoka Tanzania kama Amson kwa mfano. Mbona tusikubali huyu Amson haje humu nchini afanye mambo yake kisheria ili apate nafasi ya kuhakikisha kwamba amefufua watu wetu wamepata kazi? Na ya mwisho, kuna mambo ambayo tunaita kupeana kwa jamii, CSR. Na mara nyingi ukitaka kushirikiana na wananchi wa kawaida ambao wana shida, lazima uonyeshe utu na moyo ya kuwasaidia bila kutaka kulipwa. Na ndio maana wawekezaji wengi kama Amson wanakuja wanasema, mimi nitafanya CSR katika hii maeneo, nitakuja, nitafanya haya, nitafanya haya, ili wawe na uhusiano mema. Mimi namalizia, Chris, ni kwa kusema kwamba kweli mambo si mazuri, kweli hatuelekei vizuri, lakini pia kweli tunasonga kwa mwendo wa kobe. Sasa tukitaka kusonga kwa haraka, tuhakikishe tumeleta wawekezaji ambao wanasonga kwa haraka, wawekezaji ambao wako na experience nchi za ng'ambo, nchi za Afrika. Tulete watu ambao wako na integrity, Chris, watu ambao hatuoni, hatusomi, tunasema huu bana Sisemi hivyo, mi nasema kuna watu hapa hata humu nchini kuna watu umeona kuna makesi kesi, lakini kuna watu pia hawana makesi.
ambaye sio Adani.
Isije tukawa binafsi ati lazima hawe huyu na huyu. Ukiangalia historia yake ya kuwekeza, huyu historia yake ni mbaya. Tuangalie watu wako na historia nzuri, njia nzuri, nafasi nzuri na uwezo wa kupata fedha kutoka kwa benki zetu na kuwekeza na kuhakikisha kwamba yule mwananchi wa kawaida, yule mwananchi mdogo zaidi, yule mwananchi ambaye anafanya kazi pale Bamburi Cement, yule mwananchi ambaye yeye hajui chochote, akiamka anataka kupata pesa aende bibi yake anunue rinda, watoto wako waende shule, basi huyo mwananchi akubali, huyo mwenye shares akubali kwamba tuna wawekezaji wazuri ambao wanaweza kuwekeza na kufufua viwanda zetu kama Bamburi Cement.
Was Adani a good deal for us ama it wasn't?
Mimi naweza sema walikuwa na nia nzuri.
Adani walikuwa na nia nzuri.
Walikuwa na nia nzuri. Lakini pengine communication jinsi ilivyofanywa ikaja ikaleta shida, na vile vile pia kuna makosa pengine walifanya nchi za ng'ambo ama nchi zingine mbalimbali, basi hizo zikaja zikatuathiri. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa William Ruto kwa kutupilia mbali ile kandarasi, na ili Wakenya wawe na imani kwamba tunaweza kuzungumza, tunaweza kuleta wengine. Na tunapozungumza mambo haya lazima tuwe na uwazi. Ndio maana mimi nasema haya mambo yote nazungumzia, naitumia kama mfano. Nilisema leo nitaitumia kama mfano kwa sababu watu wengi ambao wanafanya kazi katika mjengo wanatumia simiti. Hawa watu kwa mara nyingi wamesema wanatumia simiti ambayo inawezekana. Na katika uwekezaji katika sekta ya simiti kuna Bamburi Cement kwa mfano. Wale ambao wanataka kuwekeza katika Bamburi Cement kama Amson wako na nafasi gani?
Na wanafanya nini na watawekeza aje. Hayo yote yako katika website, si mambo yangu, yako katika website.
Okay.
Naam.
Shukran sana my brother Fredrick, asante kwa kupitia leo.
Asante. Asante.
Lakini nimepigia sana debe Bamburi wewe nawe.
Ah, hapana, mfano tu Chris, mfano tu, mfano tu.
Kwani kuna interest gani pale?
Tunafufua bana we.
Ah, lakini kweli mimi mwenyewe kama Mkenya kidogo nimekuwa nikiangalia haswa masuala ya airport eh.
Tunafufua Bamburi Cement bana we.
I strongly believe something needs to be done with the airport. You understand?
Lakini wacha nikuulize swali moja Chris, tukimalizia malizia. Wewe uko na marafiki au watu umewajua au watu wanaishi karibu na wewe ambao wanafanya kazi ya mjengo?
Na wengi sana.
Wengi sana.
Eh, of course.
Wanapoamka asubuhi wanaenda wanaambiwa leo tumefunga kwa mfano Bamburi Cement. Unasikiaje?
It's sad kwa sababu mimi najua nimeishi pale Bamburi.
Yeah, kweli.
I know so many people ambao wanafanya kazi pale. Na bila shaka it's gonna bring a problem wakati ambapo hiki kiwanda kinawacha kufanya kazi kwa sababu Wakenya wengi pale wanategemea sasa maeneo ya Bamburi wanategemea hii Bamburi.
Kweli, na ndio maana nasema ukiangalia website yao mambo yameharibika na wameweke wale shareholders, pengine umejua wengine wao wanataka kuona mwekezaji ambao ako na ukweli, mwekezaji ambao ako na imani, mwekezaji ambao ako na uwezo ya kufufua, ili wanaponunua, kwa mfano Amsons wanasema wananunua share moja shilingi 65, alafu wanawekeza baadaye bilioni 400, dola bilioni 400. Basi inawezekana kwamba wale marafiki zako ambao wako Bamburi, hii Amsons wakipewa nafasi watawekeza, watarudi kazi, watapata kazi, tutafufua uchumi wa Kenya jinsi rais anavyosema. Tuwapatie wawekezaji nafasi, tusije tukawabagua. Lakini wanapokuja hao wawekezaji Chris, waje na ile njia ya integrity pia. Wale wawekezaji ambao hawana integrity, wako na makesi, wako sijui na nini, wasikubaliwe kuwekeza. Tukubali wawekezaji ambao wako na njia njema, wako na nafasi na wako na ile uwezo ya kupata pesa za kuwekeza. Mimi ndivyo nasema.
Shukran sana my brother Fredrick, asante kwa kupitia asubuhi ya leo, na bila shaka tutaendelea kuzungumza zaidi, lakini umesema there's hope.
Naam. Asante. There is hope.
Uchumi wetu bado there's hope.
There is hope. Wawekezaji wako wengi, leteni pesa wale wa kuweka. Kuna imani, uchumi utagrow. Kuna imani.
Shukran.
Asante.